Vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ni kama vinazoeleka sasa.
Ni tatizo maanake wengine akitafuta coursework anaenda kwa lecturer, anakuta lecturer anamwambia labda andika namba ya simu, baadaye lecturer anamtafuta akutane sehemu fulani, atoe rushwa ya ngono ili kujaziwa coursework, anafanyiwa tukio la ajabu.
Japo maadili ni kwa kila taaluma, lakini kwa walimu inaelezwa kuwa ni tishio kwa kizazi cha kesho.
Mwalimu ni maadili. Popote pale anapoonekana mwalimu, awe ni tofauti labda na mwanasheria, tofauti na mwanahabari, tofauti na mtu mwingine yoyote.
Chama cha Walimu nchini CWT kikaona ipo haja ya kuwafunda walimu tarajali, wakianza na chuo cha Mtakatifu Agustino SAUT.
Tunzeni ujana wenu wa kaka, tunzeni ujana wenu wa dada. Chama cha Walimu kinawategemea na kinawahitaji mwajiriwe, mje msaidie watoto wa Tanzania. Hapa kuna wedding zinafanyika kila wikendi. Mwalimu hatuolewi ovyo ovyo.
Kama haitoshi, likazinduliwa na tawi la CWT chuoni.
Tumeona ni vizuri kwamba chama cha walimu hiki wakifahamu wakiwa bado hapa chuoni.
Kama ualimu ni kurunzi, wanasema basi ikawe ni mwangaza kwa taaluma zote vyuoni.
Kuna faida kubwa kwa wanafunzi kuwa katika vyama hivi. Kwanza wao tunawaongoza au tunawaandaa kuwa viongozi wa baadaye.
Ni muhimu sana kwa wanafunzi wengine walimu au wanafunzi wengine wa chuo kikuu kwa ujumla kujiunga na taasisi mbalimbali kama hizi.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.